Shalom, shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima tu tunasema Bwana Yesu asifiwe, maana wengine wakiona tunajitendia hivi wanafikiria labda tuko Waislamu. Hapana, sisi tunamjua Bwana Yesu Kristo ndio Mungu wetu. Hivi ndio gisi mwanamke anapashwa kuwa. Haleluya. Leo nimekuja niongee na wewe mjakazi wa Bwana ambaye mara macho yako uone sawa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakati unaotaka ndoto sana, kuna wakati ndoto zinapotea, kuna wakati mafunuo sana, kuna wakati yanatoweka kabisa. Kuna wakati ukiomba unaonyeshwa vitu, kuna wakati ukiomba huoni chochote. Kwa hiyo kuna wakati Bwana anaweza akafunua na kuna wakati Bwana anaweza akakufunulia akafunulia mwingine. Lakini haikuwagi mara kwa mara hiyo hali imtokee mtu anayemcha Mungu katika roho na kweli. Mahali popote ambapo kuna jambo mbaya ambalo linaweza kuwaingiza kwenye hatari, lazima Roho wa Bwana huwa anahakikisha anafunulia watu wake. Amen. Maana Bwana hawezi akaruhusu jambo litokee bila kuwafunulia manabii wake. Jina la Bwana lihimidiwe. Huyo ndo huruma au upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana huwa hapendi kuruhusu mabaya yawatokee walio wake na bado alikuwa hajawajulisha. Hivyo hivyo mtu akitaka kumwasi Bwana au kuanguka, ni lazima Roho wa Bwana atatumia manabii kuwaonya watu ili wasiingie majaribuni. Haleluya. So ukiona mara kwa mara jicho mara lififie mara uone, so utawezaje kulitunza jicho lako liendelee kuona? Maana mimi najua baadhi ya watu wengi ambao nafahamu ambao walikuwa naona kiko sasa waoni, ambao walikuwa wanafunulia vitu kiko kwa sasa wafunulii tena. So tujue kitu kikubwa namba 1 ambayo naongea kila wakati ni dhambi. Nasemaga mwanzo wa mabaya yote kwa mwanadamu ni dhambi. Kama tumepunguziwa miaka ya kuishi ni kwa sababu Adam na Eve walifanya dhambi. Haleluya. So mwanzo wa mabaya yote inakuwaga nini? Dhambi. So macho yako kufifia ni dhambi. So ni vitu gani sasa vinasababisha jicho kufifia? Ni dhambi hipi hiyo? Ni lazima tuijue ili tujitenge mbali nayo. Tunajua dhambi zile kubwa ambazo tunazifahamu, lakini kuna hizi ndogo ambazo tunapuuzia ambazo nazo ni hatari sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Unajua zinaa inafifishaga jicho vibaya mno. Hilo unalitambua. Ulevi, ujambazi, wizi, masengenyo, kutukana watu, vyote unavifahamu. Unafiki, kuzingizia watu maneno ya uongo uongo, unavifahamu vizuri sana kwamba vitaweza kukupeleka jehanamu. Sasa sitagusia hayo ambayo wewe unayajua. Sitaongea yale ambayo dhambi ambazo wewe unazifahamu vizuri. Amen. Kwa sababu wengi mnajua vitu vingi viovu, kwa sababu toka uzaliwe mpaka hapo uliko unajua kabisa zinaa itapeleka wengi jehanamu, lakini wengi wanaifanya kwa sababu masikio kuwa magumu, shingo ngumu, roho ngumu za Farao zimewafunga wengi, na tunashindwa kujua kwamba hakuna dhambi kubwa na ndogo. Yale ambayo tunaitaga dhambi budogo budogo, huo ndio utapeleka wengi Wakristo wengi jehanamu. Sasa tukisoma maandiko matakatifu Mathayo 5 na mstari wake wa 8, neno la Bwana linasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. So unapokuwa na moyo safi, hamna kinyongo, hauna hila na mtu yoyote, hauna hasira au uchungu, manunguniko. Moyo wako ni safi, una furaha, una ile amani, japokuwa unasemwa vibaya, unachafuliwa, unadharauliwa, lakini ndani ya moyo wako hakuna mtu ambaye umembeba kwa hasira au kwa kutaka kumlipizia kisasi. So unapokuwa na moyo safi, haleluya, ndio pale unaona vitu vya rohoni. Lakini ukikuwa mtu kila wakati wa kuwekeka mambo rohoni, vinyongo, hasira, wivu, fitina fitina, hauwezi ukaona mambo ya rohoni. Hayo yanafifisha sana jicho la kiroho. Tu maneno maneno, kujigamba gamba, wivu wivu, bufitina bwa ajabu ajabu, kipepo kipepo. Ukikuwa mtu mwenye roho mbaya ambayo haujui kutenda mema, umetawaliwa na roho ya wivu, kamwe hauwezi ukapewa jicho la viwango vya juu, hata uombe vifungo vya siku ngapi.
Ufunge hiyo kavu ya siku 3, upige ile mfungo wa siku 7. Bwana hawezi kupa jicho la rohoni. Mungu anaangaliaga moyo wa mtu, anaangalia huyu moyo kweli unaweza ukabeba macho. Akiona moyo wako umejaa hila, fitina, Bwana hawezi kupa macho ya rohoni. Jambo lingine ambalo lafifisha jicho, masengenyo. Bwana akiona wewe ni msengenyaji, ukiona ile ushasema, hauwezi ukapewa jicho. Kuna watu ambao utakuta huko kwenye TV wanatukana hata mtu mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri Injili, kwa sababu amevaa suti labda ambayo aliko sawa, au mara nywele hazikai sawa, unakuta wanaanza kumchafua. Sasa huyu akienda lala, je, ataona maono gani? Sasa hata vindoto tu anazini na wanaume kwa sababu ya tabia zake chafu. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Pia tusome andiko la ni kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza na mstari wake wa sura ya 5 na mstari wake wa 8. Neno la Bwana linasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu wengi wetu pia tuna kiasi katika kuangalia mambo ya mtandaoni. So mitandao imeharibu sana macho ya Wakristo, macho ya kiroho kwa Wakristo wengi. Yamkini hauzini, hautukanagi, hauna wivu, uko tu sawa, yaani hauna tatizo na mtu, moyo wako una amani, una furaha, lakini unajikuta tu hauonagi ndoto, mara ndoto zipotee, mara hata uombe haoni chochote. Angalia pia vitu ambavyo unaangalia sana kwenye mitandao kwa muda mrefu. So yamkini unakuwa mtu sana ambaye umechukua muda kuangalia angalia ma video utoke, unaangalia ma movie sana, kwanza movie yoyote inakuwa inachafua mtu sana, inafifisha jicho. Au ukikuwa unasikia tu shuhuda za uongo, maana kuna shuhuda zingine tu nakwambia, oh, Bwana amenifunulia hichi, Bwana amenifunulia nimeenda mbinguni, lakini utakuta sio Bwana. Oh, nimekuwa jehanamu, oh, nilikuwa mcha, kumbe ni uongo. So watu kama nao ukikuwa unasikia shuhuda zao pia huwa zinaharibu jicho la mtu la kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana lazima unapoangalia jambo hakikisha ni Roho wa Bwana amekuongoza. Tuwe wenye kukesha. Bwana anapendaga sana mwanadamu awe ni mtu wa maombi, unasoma neno, unaongea mambo ya kiroho na wenzako, vitu kama hivi na kusogeza karibu na Bwana. Lakini ukikuwa tu muda wako unaangalia tu vitu ambavyo havijengi, havimpi Mungu utukufu. Japokuwa sio vibaya tu, ni vya kawaida. Ukichukua muda mrefu, muda mwingi, masaa mengi kuangalia mambo tu ya kidunia, unakutaka jicho lako linaenda nafifia pole pole taratibu bila hata wewe kutambua. Bwana Yesu atusaidie. Hata ukisoma Mithali 25 na mstari wake wa 28. Haleluya, tutasoma kwa jina la Bwana. 25 na mstari wake wa 28, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwamba asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa uso na ukuta. Yaani usipojua kuutawala moyo wako, kutokuwa na ile pupa na ile tamaa kuangalia vitu, unafananishwa na mji ambao umebomolewa. Amen, amen. Hata maandiko vile vile yanatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Amen. So moyo wako ndio unatumika na macho yako. So moyo wako ukikuwa safi, macho yataona. So moyo wako ukichafuka, jicho haliwezi likaona, utaona mawenge. So wengi wanapenda kujifananisha na Ukristo wa watu wengine. Ukiona na rafiki yako ambaye ni mzinzi, ana boyfriend wake, au unakuta ni mama jirani ambaye ni na wanaume za watu, anaishi kwenye ndoa ya watu, unakuta anaoneshwaga vitu, wewe nao ukataka kujifananisha na huyo. Ah, mbona mama fulani ni mzinzi, mbona mama fulani anatetaga watu, anatukanaga watu, lakini mbona anaoneshwaga vitu na Mungu? No, usijilinganishe na mtu mwingine. Hapana, wewe ishi kadiri na neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu atusaidie. Hata Yakobo 1 na mstari wake wa 19. Neno la Bwana linatuhimiza Tuwe wasikilizaji, lakini kuongea kwetu kudogo, ile kuongeaongea nayo ile unakuta wewe rururu. Wakati unakuta kwenye maisha ya mtu unapokuwa mwongeaji ule kupita kiasi, unajikuta kabisa umechafuka, hata kama ukuongea maneno ya kutukana watu, lakini tu ile unagusia unagusia. Ndio maana hata hii kuangalia mambo ya mitandao, ukiona fulani, ona huyo, ona huyo, unakuta inakuchafua. So ndio mwanzo wa maanguko. So ni mambo ambayo ukiyasikia unaweza kuyapuuzia. Ah, itakuwaje tu jicho langu lififie tu juu ya kuangalia movie, juu tu ya kuangalia clip, juu tu ya kuangalia tu miziki ya dunia. Ah, sasa endelea, ninakupa mwaka moja utaona jinsi utakavyokuwa. Sasa usijilinganishe na watu wengine. Ndio maana Wakristo wengi hawaendelee kwa sababu ya kujifananisha na kutaka kujilinganisha na Wakristo wengine ambao wanaona wanaishi maisha vuguvugu. Bwana, kuna moja watu wanawachaga ni vyombo vya sababu. Usione kwa sababu mama fulani ni mzinzi, mama fulani ni mbea, mama fulani ni mchonganishi na anafunuliwaga vitu, anaombea watu wanapona, na ukataka kuiga kuishi mfumo ile maisha anayoishi. Ndugu yangu, huyo ni kilalo tu, ni chombo cha sababu. Ufalme wa mbingu hata uona, japokuwa anaoneshwa vitu, anaombea watu wanafunguliwa. Wewe ishi kadiri na mapenzi ya Mungu, ishi kadiri na wito ulioitwa. Haleluya! Ndio maana nilimwombaga Bwana Baba wa mbinguni Yesu Kristo, ukiona siko sawa, anza kuzima vitu vyako ili nijitambue, niamuke tena. Lakini maisha ya kuishi unazini, unafanya uchafu wako na bado unaona, bado unatabiri, hii mtafanya wengi kukosa ufalme wa mbingu. Bwana Yesu atuonee huruma. So ni maisha nataka niongee na wewe. Tuwe makini sana. Linda karama na vipawa, maana utaulizwa. Utaulizwa kipawa ulichopewa na Bwana usipokitumikisha, utaulizwa. Ipo siku na saa, hakika utakuja kuyakiri haya maneno. Utaulizwa jicho uliopewa, mbona lioni tena? Karama ya unabii, karama ya ufunuo. Amen, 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 amen. Haleluya. So utaulizwa kazi, kipawa ulichopewa na Bwana kama ukikitumikia. Haleluya. Talanta ni karama, utaulizwa talanta yako. Bwana Yesu atusaidie. So usikuwa na higa haukutaka kujifananisha na Wakristo wengine ambao ni vilalo. Kwa sababu unaona labda anakuwa anashauria wanawake vizuri, anakuwa anahubiri vizuri, unasema mbona dada fulani unakuta ana watu wengi ambao wanamfuatilia, wanamsikilizaga, lakini unakuta ana watu manguo tufupi twa umu. Unakuta anavaa kifua wazi kwa sababu ana watu wengi ambao wanamsikia, watu wengi wanampost, wanamsupport, ukafikiri eti labda eti ni kweli njia anayotembelea eti ni sahihi. No, ndo tatizo ya Wakristo wengi, tunakuwa tunakumbwa. Ukiona ile kanisa wale linajaa watu na wewe unaenda kuingia, lakini injili ya hilo kanisa ni kupotosha watu, halihubiri kweli ya Mungu. Wanawake hawahonywi kwa nini? Kwa mapambo yao. Wanawake hawahonywi kwa dhambi zao. Lakini kwa sababu unaona mmejaa watu, watu wengi wanamfuatilia huyo mchungaji, nyinyi wote mkajirunikana huko. Bwana Yesu atupe macho ya rohoni ya kupata kuona. Haleluya. Usijifananishe. Na ndio maana unakuta mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye kabisa alikuwa vizuri hata kunizidi. Mimi nilikuwa ninavaa hata vibaya. Nilikuwa leo kitambaa, mara nianguke kwenye mawigi, mara nianguke kwenye manguo tufupi, sio tufupi kivile, lakini tukubana. Tungo tunatumfurahishi Bwana, tukaanza tukubana bana. Lakini yeye alikuwa anavaa masketi ya kuachia. Alikuwa shafika viwango anaanza kuniambia hata mafuta si naona hii isinichafue. Lakini leo kwa sababu ya mafundisho ya uongo alianza kufuatilia, yamemwangusha. Ukimwona sasa hivi anavaa kola. Kola ni kama chupi ya ndani ya mwanamke ya kujistiri. Yeye anavaga kola wazi na anatembea nayo. Mtu ambaye alikuwa na Yesu Kristo, ambaye alikuwa anajistiri, alikuwa anaona anafunuliwa vitu, mpaka leo bado anaonaga. Sasa ndio tatizo ya Wakristo wengi. Mbona fulani anaonaga na anajipamba? Mbona fulani anaonaga, anakuaga anafundisha vizuri, anajua kutafsiri maandiko vizuri na anasuka, anafanya kila kitu. No. Usiwe unajilinganisha. Ndio maana tuendelee wa Kristo. Tamani mambo ya juu, tamani kuwa na viwango vya juu. Usipende kuwa kama fulani, oh kama fulani. No. Tamani kufanana na Kristo Yesu. Haleluya. So macho ya rohoni yanalindwa na maisha matakatifu, yanalindwa na maombi. Maombi ni silaha. Omba Bwana akupe silaha za roho. Maombi, kusoma neno. Haleluya. Ukisoma neno sana ya kuongezea maarifa,